Tunaomba radhi kutokana na mkanganyiko huo wa lugha, lakini tutakuletea taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, viongozi kutoka mrengo wa CORD wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wamekashifu vikali tukio la hapo jana ambapo gari alilokuwa seneta mteule wa Bungoma Moses Wetangula lilipigwa risasi. Viongozi hao wametaja tukio hilo kama jaribio la kutaka kumuua seneta huyo kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Francis Mtalaki ana taarifa kamili.
Viongozi kutoka mrengo wa CORD wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga pamoja na seneta wa Siaya James Orengo wameshtumu vikali tukio la hapo jana ambapo gari la seneta wa Bungoma Moses Wetangula lilipigwa risasi alipokuwa akielekea nyumbani, na kutaja tukio hilo kama jaribio la kutaka kumuua Moses Wetangula.
From the look of what we've seen, it appears to be an assassination attempt. So the honor is now on the government to say that if it was not an assassination attempt, What was it?
What was it? What we want to say is to condemn this incident in the strongest terms possible.
Ni semi ambazo zinaungwa mkono na mbunge wa Mbita John Mbadi.
We are not ready to accept and move on, as they usually say, of any other murder that we have just seen attempted on our minority leader in the Senate.
Lakini kulingana na viongozi hawa, wanahisi ni sababu zipi za tukio hili?
Naweza kusema kwamba ni kwa sababu ya msimamo wa kisiasa na uongozi imara na thabiti ya Senator Moses Wetangula.
Na kufikia sasa, idara ya polisi wanasema zipi kuhusiana na kisa hicho na uchunguzi umeanzishwa au la?
The initial report was a shooting incident, and we have called in the experts to verify that theory. And as you've seen, I've also seen what I've seen, and maybe it is too early for me to preempt the outcome of the investigation.
Kando na kutaka uchunguzi kabambe kufanywa, mrengo wa CORD pia umeilaumu serikali kwa kuzembea katika swala nzima la usalama, ikilinganishwa kuwa mnamo Septemba 10 mwaka jana, Moses Wetangula alalamikia kuhusu usalama wake.
The question is not just about this attempted assassination, but at the end of the day, the police must also give account of the fact that they have not responded to this report that has been made with expedition.
Kwa kauli moja, viongozi hawa wamelalamikia kudorora kwa usalama humu nchini. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.